Mimi nashukuru sana.
Haya, si tumeelewana namna hiyo? Mimi nitakumbusha huyu Kiborek, chini ya miezi 3 tumebaki na siku 45, alafu tupige kura. Huyu Kiborek, ukitaka ubarikiwe, na mimi mwenyewe nimekuja hapa, wewe utaapishwa tarehe 25 mwezi wa 8 baada ya kuchaguliwa kama mjumbe ya hapa Mogotio. Mimi nataka mwezi wa 9 isifike tarehe 15 ukuje ulonje hapa ujenge Emining Day Secondary School, watoto ambao wanasoma hapa kwa boarding. Hiyo ni bei iko kali kabisa kidogo. Kuna wale wengine ambao wanataka wakuwa wanasoma wakirudi nyumbani. Hiyo shule ijengwe ili hawa watoto ya hawa watu wakuwa wanasoma katika ile shule hapa wakirudi nyumbani. Mimi nitakufundisha. Unajua huko Nairobi huko, si mnajua speaker mwenye anakuja kuwa speaker National Assembly ni Moses Wetangula. Na tunajua Papa wa Roma anatoka huko kwangu kule nyumbani. Tayari nimepatiana huko jina ya huyu Reuben Kiborek. Unajua bunge unasimama ukiongea kizungu ukiomba vitu. Wale wengine wenye majina yao naanza na O, wale wa huko chini wakiomba, speaker anawaambia we are facing hard economic times due to COVID-19. Lakini Kiborek akisimama anasema kizungu ile kale kabisa. The honorable speaker, sir, the people of Emining are Emining and we have to get the money to build the school. Anasema okay, okay, approved, approved, approved. Na shule inajengwa hapa. Siko mmesikia namna hiyo? Huyu kijana ako sawa, hayuko sawa? Huyu anatosha, atoshi? Huyu ni jembe ya kulima, si jembe? Si yako sawa sawa? Nione watu hapa ya Reuben Kiborek, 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 Kiborek. Na hata kama wewe ni kipofu, watu wakisema kila mtu kutoka Kenya mzima ushike women rep yako mkono, si ndio? Watu wanashika women rep yao mkono. Wale wa Bungoma watashika women rep mwingine mrembo anaitwa Nancy na Nyama Kibaba, wanakuja na yeye, si ndio? Alafu na wewe mtu ya Baringo unakuja na ule mwenye ako saa hii anatembea anafanya hivi, si watu watakucheka bana? Si ndio? Watu watakucheka mpaka hata wewe, hata kama wewe mzee, hata kama wewe ni kipofu uoni, wakiweka hapa wale wengine waweke Jematia hapa, hata kama uoni waseme tu papasa, papasa na mikono, wewe unaona Jematia yako sawa sawa, si yako sawa, si ndio? Mtapigia ule msichana ule Jematia. Haya, nione wale watu wa Jematia, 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 si ndio? Alafu na pia nyinyi mtusaidie na turnout, mutoke wengi zaidi, mpigie William Ruto kura, kwa sababu wale ambao watabaki nyumbani kutoka hapa Bonde la Ufa, kutoka hapa Baringo, wale ambao hawataenda wapige kura, kura yako itakuwa inasaidia ule mzee ya vitendawili. Tunataka tushinde ule mzee wa vitendawili na zaidi ya kura milioni 4, ndio asianze tena kupanga maandamano na kujiapisha. Unajua mimi nikiwa waziri sitabishana na yeye, nitakamata vile vile umeona polisi akishika mtu ya bodaboda. Tutakamata tu Raila vile watu wa bodaboda wao wanashikwa hivi. Ashikwe huko kabisa na tusukume twende tufunge yeye kule ndani. Siko namna hiyo? Mtatafuta huyu Kiborek huyu, msione ni kijana mdogo huyu. Unajua miaka si ya muhimu sana. Kitu ya muhimu ni akili. Tuko na watu wengine hapa wako na miaka 50, lakini akiongea ukimsikiliza anakaa kama mtoto ya miaka 18. Na kuna watoto wengine wadogo, mtoto mdogo lakini akiongea ako na akili, anaongea kama mzee wa miaka 55. Vile mimi naona huyu Reuben, na hii hata kama hii mwili yake ni kidogo, hii akili yake ni kama ya mtu mzee wa miaka 52. Siko na maana hiyo? Huyu akienda kwa William Ruto hajitambulishi. Si mtu anajulikana? Tayari mimi najua Reuben, nilijua Reuben Kiborek miaka 5 iliyopita, hata kabla nijue mjumbe yenu, nijue mjumbe yenu ni mtu muungwana ule waongeangi kwa bunge sana, ananyamaza. Mimi ndio nimejua yeye wakati alikuwa anasema hiyo sukari ilikuwa si mbaya. Ndio nikasema huyu anasema sukari si mbaya, na ilikuwa imeniletea matatizo kwa mama, huyu ni mtu gani huyu?
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.